Mpaka sasa hivi wamepoteza maisha. Watano walipoteza maisha yao pale pale eneo la ajali, watatu wakiwa ni abiria na wawili walikuwa ni watembea kwa miguu ambao kwa bahati mbaya wakati gari imepoteza mwelekeo kwenda kuanguka liliwagonga, nao pia wakapoteza maisha. Lakini kwa mujibu wa taarifa za leo asubuhi, miongoni mwa majeruhi 8 ambao walipelekwa hospitali jana, hospitali ya rufaa, wawili wakawa wamepoteza maisha pia wakati wakiendelea na matibabu hapo hospitalini, hivyo kufanya idadi jumla ya watu 8 waliopoteza maisha katika ajali hii. Bado hatujaweza kupata majina ya marehemu wote kutokana na kwamba bado hawajatambuliwa na zoezi hilo linaendelea hivi ninavyoongea na nyie. Tutakapopata majina tutawapa pia, lakini mpaka sasa majeruhi waliobaki wako 6 ambao wanaendelea na matibabu, na hao majeruhi waliobaki hali zao za kiafya zinaendelea vizuri.